Na siku moja baada ya mahakama inayohusika na mizozo ya wafanyakazi nchini Kenya kusitisha mgomo wa walimu uliotarajiwa kuanza leo, hatimaye masomo ya muhula wa kwanza kote nchini ulianza rasmi kama ilivyoratibiwa. Muungano wa walimu ulitangaza mgomo mwaka jana. Hata hivyo, mwanahabari wetu Huba Abdi ametembelea shule ya msingi ya Olympic iliyoko katika mtaa wa Kibera na hii hapa ni taarifa yake.
Wanafunzi wako mbioni kuhakikisha wamejipanga kwa masomo ya leo. Wengi wao walidhani hakutakuwa na masomo baada ya muungano wa walimu nchini Kenya kutishia mgomo wa walimu ambao ulifutiliwa mbali na mahakama. Mwalimu Anthony Njoroge tayari yuko darasani kwa mafunzo ya hisabati, na japo mgomo ulifutiliwa mbali, Njoroge anairai serikali na vyama vya walimu kuja pamoja ili kupata suluhu ya kudumu na kutafuta njia inayostahili hasa katika suala la kuwahamisha walimu.
Hata baada ya kusemekana ya kwamba kulikuwa na mgomo, sisi kama wana Olimpiki tumesema ya kwamba lazima masomo iendelee, na diposa tumekuja ili tuweze kusaidiana na wanafunzi. Na pia tunashukuru kwa sababu ya hiki chama cha KNUT pamoja na TSC kusema ya kwamba wataketi ili waweze kukula gumzo, waweze kutatua shida ambazo zinakabidhi walimu kupitia kuketi na kujadiliana badala ya mgomo.
Mwalimu mkuu wa shule ya Olympic hapa mtaani Kibera, Caleb Ochieng, anasema hakuna taarifa kamili iliyotolewa kwa walimu kuhusu uhamisho wowote na kuongeza kuwa hakuna haja ya kuhamisha walimu hasa katika shule za Nairobi kwa kuwa kuna upungufu mkubwa wa walimu.
Hata tumekuwa tukijiuliza kwa sababu hata Nairobi hatuna walimu wa kutosha. So saa zingine unatoa walimu Nairobi unapeleka nje, na Nairobi hakuna mwalimu wa kutosha. So hatuelewi, hata sisi hatuelewi.
Huu ukiwa ni muhula wa kwanza, wazazi walifurika shuleni angalau kuhakikisha watoto wanaojiunga na darasa la kwanza wamepata nafasi. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameshutumu hulka ya walimu kushiriki mgomo wakati ambapo wanafunzi wako tayari kwa masomo.
Mzazi ninaona ni ugumu sana, maana tumekaa na watoto, hiyo holiday ilikuwa ndefu sana. Tena walimu wanaposema wagome, kwa upande wangu sioni faida ya walimu kugoma. Ningeomba tu serikali waelewane, walimu waendelee na kazi, maanake tuko tayari watoto wasome, hatuwahitaji tena nyumbani.
Shughuli za kuwapokea wanafunzi wengi ilitarajiwa kuanza jana, lakini mgomo wa walimu uliokuwa ukinukia ulifanya zoezi la kuwasajili kusongezwa hadi leo, jambo ambalo lilizua msongamano mkubwa wa wazazi na watoto shuleni. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.